Yes, ni Biomedia katika kuhabarika na zile taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza katika ulimwengu wa burudani. Karibu sana mtazamaji, popote pale ambako unaendelea kutufuatilia, endelea kusubscribe, kushare pamoja na kulike ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali, si ndio? Bana, kauli ya Harmonize kuhusu kumpiga Baba Levo yamuibua Diamond Platnumz. Dogo chunga kauli zako utapotea. Haya, karibu sana mtazamaji, tangazo kubwa wa story hii ambako msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize ameanzisha mjadala mpya mtandaoni mara tu baada ya kutoa onyo kali kwa mbunge wa kule Kigoma mjini na msanii mwenzake ambaye ni Baba Levo. Bana, onyo hili limetolewa kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ambako Harmonize aliweza kuchapisha ujumbe ambao uliibua hisia tofauti tofauti miongoni mwa mashabiki pamoja na wadau wa muziki pamoja na siasa. Ni katika ujumbe huo Harmonize alianza kwa kumtaka Baba Levo kuwa mwangalifu anapoandika taarifa au kutoa maoni kuhusu yeye. Harmonize anaandika kupitia Insta story, ukiwa unaandika makala yako kuhusu mimi, anza na jina la Mungu. Ukishindwa usimtaje mtu yeyote, sababu hakuna aliyenitengeneza mimi. Kauli hii inaonekana kuashiria kuwa Harmonize hataki kabisa kuhusishwa na mtu yeyote yule aliyedai kuwa amechangia mafanikio yake ya sasa na kwamba anataka heshima ya kazi yake itokane na juhudi zake binafsi na si vinginevyo. Lakini pia katika sehemu nyingine ya ujumbe huo, Harmonize aliongeza maneno yenye ukali zaidi akisema, levo yako marefu unaweza kupigika na ubunge wako huo huo, ukiniona kama mita 100, maana mkinyamaziwa mnajisahau sana. Na masara. Bana, kauli hii imeibua mjadala mkubwa sana kwani inahusisha onyo la moja kwa moja kwa mbunge Baba Levo, jambo ambalo pia limeonekana kuwashangaza baadhi ya mashabiki kutokana na ukweli kwamba wawili hao ni watu ambao wanaeleweka kuwa na historia ndefu sana katika tasnia ya burudani. Sasa kwa upande wa wachambuzi wa masuala ya burudani, wao wanasema kwamba tofauti za kimtazamo lakini pia kauli tata kati ya wasanii si jambo jipya, lakini pale ambapo zinahusisha sasa viongozi wa umma, mjadala hupata uzito zaidi kuliko ambavyo ilitarajiwa. Baba Levo ambaye ni msanii na pia kiongozi wa kisiasa kwa hivi sasa amekuwa akijihusisha moja kwa moja kwa kasi sana na kiasi kikubwa na mijadala ya mitandao, ni jambo ambalo wakati mwingine huzua mashindano ya maneno kati yake na watu maarufu. Lakini pia on other side, mashabiki wa mtandaoni wamefurika kwa kutoa maoni yao mbalimbali. Baadhi wanaonekana kumuunga mkono Harmonize wakidai kuwa ana haki ya kutetea jina lake na kazi zake inapobidi. Lakini wengine, hasa wale wafuasi wa Baba Levo, wanaona kuwa ujumbe wa Harmonize ulikuwa mkali kupita kiasi na ungeweza kutolewa kwa namna ya heshima zaidi bila kutoa vitisho vya moja kwa moja kama ambavyo alisema unaweza kupigika tu mzee, si ndio? Bana, mpaka sasa Baba Levo mwenyewe bado hajatoa majibu rasmi kuhusu ujumbe huo wa Harmonize, na hivyo mashabiki wanaendelea kusubiri kuona kama ataamua naye kujibu ama kupuuza au kutafuta njia mbadala ya kumaliza tofauti hiyo. Lakini pia tukio hili limeweza kuongeza msisimko na mjadala mpya mtandaoni kuhusu nafasi ya wasanii na viongozi wa umma katika matumizi ya lugha, utamaduni wa mijadala na uwajibikaji wa jamii. Lakini pia wakati mashabiki sasa wanaendelea kusubiri Baba Levo aongee kitu kuhusu kauli hiyo ya vitisho kutoka kwa bwana mkubwa Harmonize. Bana, siku ya jana bwana mkubwa Diamond Platnumz kufuatia video clip ambayo ilisambaa mitandaoni ilimuonyesha akishambuliwa na mashabiki huko Lagos nchini Nigeria akiwa kwenye gari. Sasa Diamond alitupa kijembe kwa mashabiki zake wa Tanzania ambao wamemsusia, na alisema kuwa nyie kama mnasusa suseni tu, nina mashabiki kila kona ya dunia. Lakini pia bwana mkubwa Simba aliweza kutuma salamu kwa Harmonize kufuatia kauli yake ambayo aliongea kumwambia Baba Levo kuwa atapigika akimwona akae mbali. Sasa Diamond alisema kuwa dogo, acha makasiriko, mziki hauhitaji hasira and kwa makini bwana, usicheze na serikali utapotea. Huyo sasa ni next level, sio yule ambaye ulikuwa unamchezea, ni mheshimiwa huyo. Bana, hii ni kauli ya Diamond Platnumz kwa Harmonize, japokuwa hakumtaja moja kwa moja jina, lakini maneno yake basi moja kwa moja tunaona ama yalionyesha kuwa yamemlenga Harmonize, maana yeye ndo aliweza kuongea hizo kauli kwa Baba Levo kwamba atapigika pamoja na ubunge wake, si ndio? Bana, nini maoni yako mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Biomedia? Ulizungumziaje pengine kauli ya Harmonize ambayo alisema kuhusu Baba Levo? Je, yupo sahihi labda Tembo au wanatafuta kiki tu mitandaoni? Endelea kudondosha maoni yako kupitia comment section, alafu tutapita nayo next video, si ndio? I hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka tamati. Kutoka Official Rose D, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Bana, till next time, si ndio? Bye bye.